TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimpenda sana Rais Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu Rais Dr. Pombe John Magufuli amekuwa ni mmoja kati ya marais ambao amekuwa akiwapenda sana wananchi wake na amekuwa akiomba mpaka radhi pindi pale ambapo utendaji wa watu, baadhi ya watu ambao wanatakiwa kuhudumia wananchi na wakadelay. So hiki ndio kitu ambacho Dr. John Pombe Magufuli ameweza kukisema baada ya kudelay kwa kazi fulani ambayo tuliona ni jinsi gani ambavyo atakuwa ameongea yeye.
Mzee Magembe yuko hapa mheshimiwa. Urewedi. Ndio, nimemwona yuko hapo mzee wangu. Na ni rafiki yangu sana. Huu mradi ulitakiwa ukamilike mwaka 2017. Kwa bahati mbaya sana kwa watendaji wangu hawakuweza kuwasimamia vizuri hawa. Na ndiyo maana nimeanza na kuomba radhi kwenu wanamwanga. Na kwa sababu nimeomba radhi kwenu kwa wanamwanga na wanasame, napenda nitoe ahadi. Na ahadi hii ni kamili. Siwezi nikasema ahadi mbele ya wakina mzee Msuya, mbele ya maaskofu na mashehe, halafu nisiitekeleze, kwa sababu nitakuwa nimefanya dhambi kubwa. Na mimi najitahidi kuzikwepa dhambi, hasa zile ndogo ndogo. Wengine wanauliza kubwa huwa huzikwepi? Tutaokolewa kwa neema. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niahidi kwenu kwamba mradi huu sasa nitausimamia mimi mwenyewe. Mimi nimekuwa waziri wa ujenzi, ninafahamu makandarasi wanatakiwa kusimamiwa namna gani. Kandarasi ukimwachia hawezi kutekeleza na ataanza kudai variation. Huyo kandarasi nitamsimamia mimi mwenyewe mahali nitakapokuwa. Na ndiyo maana jana nilizungumza Same, nimetoa mwezi mmoja walete proposal ya kuweza kumaliza haraka, lakini asipoleta ndani ya mwezi mmoja namfukuza, hamtamuona pale, ataondoka. Na ndiyo maana jana nilitoa maagizo kwa naibu waziri aliyekuwepo pale Same pamoja na watendaji wa Wizara ya Maji. Nataka leo jioni waniletee ripoti nitakapokuwa Moshi baada ya mkutano, wanieleze ni namna gani wataumaliza huu mradi. Ninalizungumza hili ndugu zangu kwa uchungu, kwa sababu wilaya ya Same na wilaya ya Mwanga na maeneo yanayozunguka eneo hili pamekuwa na shida ya maji. Mimi Mwanga ninaifahamu, mimi Same ninaifahamu. Kuna wadogo zangu wawili wameoa Wapare, wengine wanatoka Mwanga, mwingine anatoka Same. Ndiyo maana ninafahamu urewedi nyamathiki ntu kintu ni mwisombe. Hiyo ndiyo Tanzania. Mwanga oye! Mwanga oye! Kwa hiyo nataka kuwahakikishia huu mradi ninaubeba mwenyewe. Ninaubeba ili kusudi tutoe shida ya maji kwa wananchi wa Same na wananchi wa Mwanga. Na nataka niwaambie hili halitanishinda. Hili halitanishinda, na ninamuomba Mungu anisaidie. Tumeweza mambo mengi ndugu zangu wa Mwanga. Tumeweza katika kipindi kutoa maji kutoka Ziwa Victoria yakaenda mkoa wa Shinyanga, yameenda mpaka mkoa wa Tabora, yamefika mpaka Igunga, mamia ya kilomita. Hatuwezi tukayashindwa maji kuyatoa nyumba ya Mungu kuja kuyaleta hapa Mwanga.
Utakuwa ni uzembe mkubwa wa serikali ninayoiongoza, na mimi sitaki nikubali hilo. Mwanga oye! Mwanga oye! Kwa hiyo mwanga wa maji unakuja. Ninaomba mniamini, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na mradi huu utakuwa wa wilaya zote mbili pamoja na wilaya za jirani. Bilioni 262 zipo. Kandarasi amefanya kazi ya asilimia 64 tu. Ameanza hii kazi kupewa tangu 2014-15. Alitakiwa akabidhi site 2017. Alitakiwa aanze kuwalipa wananchi wa Mwanga na Same aliowanyima maji katika kipindi cha miaka sasa tunaingia watatu. Mwanga oye! Ndiyo maana ninawashukuru mumeniletea advocate huyu Tadao anayejua kusimamia sheria. Ninaomba mumpitishe awe mbunge ili tupambane vizuri na kandarasi huyu anayetuchezea kutokutuletea maji. Ndugu zangu wana Mwanga, nimezungumzia ishu ya maji, lakini yako mambo mengi ambayo tumeyafanya, yapo ya kitaifa ambayo nisingependa kuyarudia hapa, ya kuendelea kutoa elimu bure kwa vijana wetu na kutumia zaidi ya trilioni 1.09 kujenga mashule ya sekondari zaidi ya 228 na shule za primary zaidi ya 905 katika nchi nzima. Yapo tuliyoyafanya katika masuala ya umeme, ya kupeleka umeme katika vijiji 9700 na vimebaki vijiji 2500. Najua hata katika wilaya hii ya Mwanga bado vijiji vimebaki. Ninawahakikishia mara baada ya kutuchagua katika kipindi kinachokuja, miaka mitano inayokuja, tunakuja kumalizia vijiji vyote 2500 vilivyobaki kwa ajili ya kupelekewa umeme katika Tanzania nzima, vikiwemo vijiji vya Mwanga. Katika wilaya ya Mwanga tumekarabati hospitali ya Usangi na kituo cha afya cha Mwanga. Ninajua kuna masuala ya msingi ambayo mnayazungumza mnaokaa huku bondeni na mnaokaa mlimani, kwamba ukitaka kutibiwa lazima upande kwanza mlima. Sasa ukiwa unaumwa, labda unaumwa kifua, maana yake hutafika huko Usangi. Lakini najua pia mna jambo lenu lingine la ubaguzi mlilonalo hapa, kwamba wale ni Wasangi, wale ni wanani, Wagweno. Nasema uongo? Wakati mimi ninachojua wote ni Watanzania, na Wagweno na Wasangi na Wachaga na Wasukuma, Wamasai, Wakurya, wote mko hapa. Lakini swala la msingi ni kwamba mnahitaji hospitali hapa. Kwa heshima ya Mzee Msuya, kwa heshima ya Tadeo, kwa heshima ya wananchi wa Mwanga, nitawajengea hospitali ya wilaya huku upande huu. Kwa hiyo kituo cha afya cha Mwanga tutakipromote kiwe hospitali ya wilaya, na hakuna ubaya kwa wilaya moja kuwa na hospitali za wilaya mbili. Kwa hiyo hospitali ya wilaya kule Usangi itakuwepo na hospitali ya wilaya ya huku chini yote itakuwepo na itatibu watu wote katika maeneo yote. Mwanga oye! Ugweno oye! Usangi oye! Tanzania oye!
Kwa hiyo hili wala nalo sio tatizo. Ninasema hapa hadharani, tumejenga hospitali za wilaya nyingi. Katika nchi nzima tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga vituo vya afya 487 katika nchi nzima. Tumejenga dispensary au zahanati katika nchi nzima 1198. Kwa hiyo siwezi nikakosa hela kwenye nchi hii tajiri ambazo tumebana hela na kwa mafisadi tukashindwa kupata pesa milioni 400 au ngapi au milioni 500, tukaipandisha hadhi kituo cha afya cha Mwanga ili mambo yote yao yanafanyika hapa Mwanga oye! Ndugu zangu, lakini pia katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejenga vituo vya afya viwili, Kisangara na Kigonigoni.